Pakubwa pakubwa sana, na limeenda kinyume ama limeenda mbele ya matarajio ambayo tuliyokusudia. Behewa ambalo tuliliomba moja limekuwa dogo, na uzuri meneja wa TRC hapa kwenye upande wa treni za abiria yuko hapa, na ombi letu ni kwamba safari ijayo ya robo finali, tukishaingia robo finali insha Allah, nataka mabehewa matatu. Yes, na
Meneja, kwanza tujibu hapo, wanataka mabehewa matatu hapa ni bampa tu bampa.
Mimi naona matatu machache. Hata wakitaka sita watapata.
Meneja amesema ni machache.
Tufanye matano, na kila behewa litakuwa na kigoma chake, litakuwa likijitegemea wenyewe na watu wake na shangwe mwanzo mwisho. Hii leo umeona hitajio ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Kila kituo tukisimama watu wanataka kuja kupanda kwenye behewa letu, ni kwa sababu watu wanaitaka Simba yao, watu wanaipenda Simba yao. Lakini kama haitoshi, nchi hii ni Simba pekee ndio ambayo ina uwezo wa kutoa burudani. Hata kama timu nyingine zote zikifa, Simba ina uwezo wa kumfurahisha kila Mtanzania na akafurahi pasina shaka hata kidogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba wamefurahi mashabiki wa Simba, wamefurahi watumiaji wa treni hili la abiria kutoka Pugu, wameenjoy, na hilo ni jukumu letu sisi kama wana Simba kuwafanya watu wafurahi. Kuna kufa msisahau. Kwa hiyo meneja akatukubalia ombi letu, na baada kwa kuwa ameonyesha heshima kubwa na sisi tukasema tusimwache hivi hivi, tumpe zawadi ya jezi original kutoka kwa Vunja Bei. Lakini wakati nikimkabidhi zawadi hii, niwaambie tu mashabiki wa Simba, hii ni mechi yao, ni mechi kwa ajili yao, ni mechi ya kwenda kutafuta ushindi. Mechi ni saa 4 kamili usiku, msiogope kuhusiana na muda huo, ndio muda wa wakiwa wamelala, wamesinzia, watoto wakiwa wanakoroma muda huo wanawaza kwenda wakubwa wanafanya yao, wakiwa wanawaza kwenda Mbande kucheza mechi zao huko. Mnyama yuko Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wa Taifa, anafanya balaa lake. Mnyama anayetafuta robo finali, si jambo dogo hata kidogo. Tukutane kwa Benjamin Mkapa, mazingira yote mazuri tumeyaandaa, ulinzi upo wa kutosha, usafiri upo wa kutosha, na kwa kuwa meneja tuko naye hapa na meneja ni mnyama mwenzetu, kama kungekuwa kuna treni mpaka Benjamin Mkapa, niwahakikishie tu kwamba treni ingekuwepo siku, reli ingekuwepo siku hiyo, basi nikuhakikishie tu kwamba treni ingefanya kazi usiku kucha kuwapeleka wanasimba katika maeneo yao. Lakini niwaambie tu kwamba tukutane kwa Benjamin Mkapa, wakilala wakiamka asubuhi saa 12 alfajiri wanamkuta mnyama yuko robo finali. Jamani, mambo yasiwe mengi, tumkabidhi meneja wetu jezi yake original kabisa. Lakini wakati huo wanasimba wenzangu, tukiendelea kununua tiketi, na ukienda dukani kwa Vunja Bei ama kwa Sandaland ukanunua jezi OG bure ya shilingi 3000 ya Mo Dewji. Nataka muione ati wewe na sisi bwana ndo na jezi nzuri, sijui mnaiona eh? Yes. Tangu tumeanza kutumia hizi jezi, huu karibia ligi inaisha, bado jezi zinawaka vile vile, sio jezi zingine zimepauka, uelewi ni jani la mgomba, uelewi na majani, yani ni tabu tu bwana.
Misukule inaachama.
Kamata jezi yako nenda kavae.
Jezi zao misukule inaachama.
Jezi na watu wengi kuliko makombe yao. Meneja kamata uzi. Si avae hapa hapa au? Avae hapa hapa eh?
Meneja vaa hapa hapa vaa.
Avae hapa hapa eh? Meneja ingia, nenda kwenye treni, ukirudi uje umevaa jezi yako. Boyo. Safi safi.
Kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Mungu.
E bwana, Jumapili mnaenda kucheza dhidi ya US Gendarmerie. Maandalizi yakoje mpaka hivi sasa?
Ya, maandalizi ni mazuri, kila kitu kinaenda vizuri kweli kweli. Kwa upande wa technical bench wanaendelea na maandalizi makubwa, na niseme tu kwamba hali ya kikosi inaridhisha kweli kweli. Kila mchezaji ana morali kubwa, kila mchezaji ana ile fighting spirit kubwa, kila mchezaji anaitaka mechi, kila mchezaji anataka kutimiza ndoto yake kwanza ya kutinga robo finali, lakini pia ndoto ya taasisi ya kutinga robo finali. Kwa hiyo ukizingatia ni kutengeneza hamasa kwa mashabiki wetu, waje kwa wingi siku ya mchezo. Na hizi mechi, silaha ya kwanza, silaha kubwa ni mashabiki.
Wakija kwa wingi kunako dimba la Benjamin Mkapa, tunaamini kabisa tunakwenda kupata matokeo chanya. Lakini ukiachilia mbali hicho kipengele kimoja cha kujaza mashabiki kunako dimba la Benjamin Mkapa, lakini activities hizi tunazifanya makusudi kabisa kwa ajili ya kukuza brand ya Simba, kuifanya Simba iwe maarufu, kuifanya Simba izungumzwe kwa mazuri, kuifanya Simba isomeke kila wakati vichwani mwa watu kwa matendo mazuri, sio sijui hujamlipa nani, umemdhulumu nani, hujamlipa mchezaji gani. Hapana, ni kwa mambo mazuri. Kwa hiyo tunafanya hivi vitu kwa ajili ya kuikuza brand ya Simba, lakini kama haitoshi ni kwa ajili ya kuongeza mapenzi kwa mashabiki na klabu yao. Mtu anaweza akawa anaipenda Simba, lakini akiona Simba imemfuata Pugu, akiona Simba imemfuata kwenye treni, anaongeza yale mapenzi. Akiongezeka yale mapenzi, ni rahisi huyu mtu kuja uwanjani, ni rahisi huyu mtu kuichangia klabu yake, ni rahisi huyu mtu kununua jezi ya klabu yake. Huwezi kuyapata hayo kama hauwafati, kama haujitoi kwa ajili yao.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi.
Mashabiki wa klabu ya Simba, mechi ni saa 4 kamili usiku, msiogope huo muda, ni muda wa kawaida kabisa, na Simba kwa ubora wake iko tayari kucheza kila muda, iko tayari kucheza katika mazingira yote, na ukiwa mkubwa unaweza kucheza katika muda wowote ule pasina kuhofia chochote. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, mazingira yote yako vizuri, usafiri wa kutosha utakuwepo, lakini ulinzi mzuri na mkubwa utakuwepo. Kwa hiyo msio na mashaka, ni mtoko wa kikubwa, ni mechi ya kikubwa, sio mechi za saa 8 kamili mchana hizi. Hizi ni mechi za wakubwa wakulungwa. Kwa hiyo wakilala wakiamka wanaikuta Simba iko robo finali. Tukutane kwa Benjamin Mkapa.
Pokea kwa furaha sana. Kwa sababu ninaamini katika Tanzania hii ni Simba na Yanga. Sasa leo Simba ametuchagua kuja kufanya promotion na sisi. Kwa hiyo na sisi lazima tuwapokee kwa furaha. Ndio.
Unawaambia nini wana Simba?
Naamini kabisa Jumapili tunakwenda robo finali. Ndio.
Una neno lolote la kuambia wachezaji
Ya wachezaji napenda kuambia kwamba wajue kwamba wamebeba hisia za Watanzania.
wote?
Inaweza ikawa sio Simba tu. Mimi naamini wazalendo ni wengi. Kwa hiyo nao wachezaji wacheze kwa uzalendo. Mechi ya Jumapili wajue Watanzania wote wana.
It's not a game, it's a rage thing.